Ninakuambia wewe kiongozi, wewe rais, wewe gavana, wewe seneta, wewe mbunge, wewe mama, wewe mrepe, ya kwamba uongozi ulionao wewe kabla hujakuja wewe washakuja wengine na washakwenda, na wewe utakwenda. Na je, utakwenda kwa Mungu namna gani? Kwa hivyo tunawaambia viongozi walio katika mamlaka wajua ya kwamba Mungu yuko hai, Mungu hafi, na kila mmoja atachukua siku yake. Kwa hivyo tunawaambia walio katika mamlaka wawe watu wenye nidhamu, wenye kusikiza watu, wenye kuwa na uchungu na watu, wenye kupenda watu wao na kuwafanyia shughuli vizuri na kuwajengea mahospitali na mashule. Huyo ndio kiongozi.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawade tuko baraza la wazee katika maeneo ya Barsheba. Kuna tukio kubwa limetokea katika dunia yetu hii ya leo, labda waweza kutuelezea ni tukio gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sio tukio, ni furaha kubwa katika ulimwengu kuondokewa na dhalim, muuaji aliyeangamiza watoto wa watu, akafarikisha familia, akazika wazee wakiwa hai, akazika vijana wakiwa hai. Na dhalimu huyu si mwingine ni laanatullah alayhi. Mungu insha Allah atamwangamiza maangamizo makubwa katika ardhi. Hakuamini ya kwamba kama kuna Mungu ndio mfalme wa wafalme, naye si mwingine ni Bashar Assad aliyekuwa rais wa wapi wa Syria. Leo ameongolewa katika mamlaka. Bashar ni rais aliyedhulumu wa Syria na kuua vijana na kina mama na watoto. Tunawakumbusha viongozi walio katika mamlaka, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mungu hafi, na Mungu hana haraka na dhalim. Kazi ya Mungu huwezi kuingilia. Mungu mwenyewe anajua iko siku dhalim atamshika kwa mkono wake mili. Kwa hivyo leo imefika wakati wake Bashar Assad, siku yake imefika, na inshallah maana alipokimbia atashikwa kule aliko na watoto wake waliko waweze kudhalilika kama alivyodhalilisha watoto wa watu. Tunawaambia viongozi walio katika mamlaka, ufalme ni wa Mungu, ufalme ni wa muda, lakini ufalme wa Mungu ni wa milele. Ninakuambia wewe kiongozi, wewe rais, wewe gavana, wewe seneta, wewe mbunge, wewe mama, wewe mrepe, ya kwamba uongozi ulionao wewe kabla hujakuja wewe washakuja wengine na washakwenda, na wewe utakwenda. Na je, utakwenda kwa Mungu namna gani? Kwa hivyo tunawaambia viongozi walio katika mamlaka wajua ya kwamba Mungu yuko hai, Mungu hafi, na kila mmoja atachukua siku yake. Kwa hivyo tunawaambia walio katika mamlaka wawe watu wenye nidhamu, wenye kusikiza watu, wenye kuwa na uchungu na watu, wenye kupenda watu wao na kuwafanyia shughuli vizuri na kuwajengea mahospitali na mashule. Huyo ndio kiongozi. Lakini kiongozi utakuwa na maringo, kiongozi utakuwa na majivuno, kiongozi utakapoambiwa alafu utakuwa mkali, alafu utaanza kufanya unavyotaka wewe. Ninakuambia wewe kiongozi, iko siku yako itafika, kama leo vile Bashar ilivyofika, kama walivyokwenda kila Gaddafi, walivyokwenda wote waliokwenda, na wewe utakwenda. Kwa hivyo leo hii tuko Barisheba na wazee wangu, tumekula halua, tumekula kahawa. Leo ni siku ya furaha Kuondokewa na dhalim katika ulimwengu. Bashar Assad aliangamiza Wasiria. Leo Wasiria wametapakaa dunia nzima kwa sababu ya kiongozi dhalim kama yule. Na tunawaambia wengine, mkijaribu kufuata nyayo kama hiyo, siku yenu itafika. Ya dhalim, kuna msemo Arabu anakuambia lakiyom ya dhalim, dhalim kwa siku yako. Na wewe ulio katika mamlaka hivi sasa, chunga sana, usiringe na uongozi. Kesho utatoka, utakwenda kwa nani? Kwa hivyo leo ni siku ya furaha dunia nzima, especially ulimwengu wa Syria, kuondokewa na kiongozi aliyewadhulumu, aliyewaangamiza, aliyewatesa. Leo hii Mwenyezi Mungu amempeperusha, na inshallah alikokwenda Mungu inshallah huko kwa mfuate aliko. Kwa hivyo nawaambia, ufalme ni wa Mungu peke yake ambao hautokwisha. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.